Lakini nimeona ndugu yangu hapa na kuna mwingine amebaki labda. Sogeni huku tuwaone. Hatutaki mtu aache hata mmoja.
Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, ni mwandishi natokea Swahili News. Swali langu ni dogo tu. Tumeona chama cha walimu ama baadhi ya tuseme watu ambao walikuwa kwenye chama cha walimu cha CWT wamekuwa wakilalamika usiku na mchana kuhusu marupurupu yao, kiufupi kuhusu chama kile, kwamba wanadai kwamba chama kile hakiwafidii kwa lolote, kwa chochote. Mpaka juzi kati hapa ilifikia hatua ya kuvutana hapa na pale, ikafikia hatua ya kuahirisha mpaka maadhimisho ya siku yao ya wao walimu. Kama Chama cha Mapinduzi sasa tunataka kufahamu walimu wanaajiriwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nyinyi kama Chama cha Mapinduzi, minong'ono hii hamuisikii kutoka kwa walimu? Na wewe ukiwa kama mkuu wa mkoa kipindi kile ulijitokeza kuwatetea walimu hawa. Sasa swali kwako na swali kwa chama kwenda kwa mwenyekiti. Je, walimu hawa watakwenda kusaidiwa vipi kuhusu changamoto wanazokutana kwenye chama hicho? Sio nimeeleweka?
Vyombo vyetu vya chama. Nataka kusema hayo, wale ambao hamkuuliza maswali inawezekana mkawa hamtamani kusikia, lakini tungevumiliana kidogo ili tupate majibu ya wale waliouliza maswali. Na mimi uelewa wangu ni kwamba waliouliza maswali wameuliza maswali sio kwa niaba yao bali kwa niaba ya wananchi. Lakini kuna swali limeulizwa la chama cha walimu juu ya habari ya malipo yao na posho zao. Niseme tu ndugu yangu, chama chetu pia kinaheshimu sana mifumo iliyowekwa. Nikianza kutamka mambo yanayohusu chama cha walimu, hayo yatakuwa mawazo yangu binafsi, kwa sababu ili tupate mawazo ya chama katika ile eneo lazima tumuite waziri anayehusika na hiyo sekta, lazima tukutane na chama cha walimu. Na sisi tunavyoamini ya kwamba kwa sababu chama kina mfumo wake mpaka wa kuchagua viongozi ndani ya chama cha walimu, na hata viongozi wakienda tofauti, chama pia kina utaratibu wake wa kuchukua hatua. Nikisema chama sina maana kwamba Chama cha Mapinduzi. Katika ile eneo najibu chama cha walimu. Mimi ningetamani kuheshimu taratibu zao, na pale ambapo wataona, najua Wizara ya Elimu tunaye waziri wetu Mkenda, na sisi kwa tamaduni zetu tayari tumeshaanza kupokea malalamiko na tumeshapeleka taarifa kumtaka waziri atuambie nini kinaendelea juu ya malalamiko haya, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunaamini kwa sababu ni chama kinachoongoza nchi, basi wale nao ni wanachama wetu, hata kama kwa utaratibu wa kiutendaji hawaruhusiwi, lakini Chama cha Mapinduzi kina wajibu pia wa kulinda, kutetea na kupigania maslahi yao.